Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi bana, ni wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, chaneli ambayo inakuletea habari za kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Unakuwa unazipata saa 24 popote ambazo zinapokuwa zikiweza kujili, zinakuwa zinakufikia. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kuzitafuta sehemu zingine wala kuanza kuzipembua, kuchanganua. Taarifa zenyewe zinakuwa zinakufikia kwenye simu yako, unapata ujumbe notification kwenye simu yako kwamba taarifa fulani kutoka Winner Media imeweza kukufikia. Sasa pia kama umeshafanya hivyo, basi unakuwa ni miongoni mwa wanafamilia zaidi ya watu 200,000 ambao wanasikiliza na kutizama kila siku chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Cha kufanya ni kubonyeza hapo neno jekundu hilo lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na ukaniambia kwamba hapo kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, andika unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania, yani nje ya mipaka ya Tanzania, unaweza kuniandikia hapo unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Tunafahamu kwamba tunasikilizwa kutoka nchi zaidi ya 16 duniani. Kwa hiyo na wewe pia unaweza kawa ni miongoni mwa watu ambao wanasikiliza kutoka nchi tofauti na Tanzania, ukawa unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment. Bana, pia unafahamu kuhusiana na ubora wa mabingwa wa soka la Tanzania, klabu ya Young African. Unafahamu kwamba unbeaten ya 44 inayofuata sasa hivi, mashabiki dakika ya 44 watasimama kuweza kuwapigia makofi wachezaji, kuweza kuwapa heshima kuweza kufikia michezo hiyo 44 pasipo na kuweza kufungwa mchezo hata mmoja. Ikumbuke kwamba mechi ya 43 walikuwa wakiweza kusimama mashabiki pale kwa Mkapa. Kuna mchezo kati ya Yanga dhidi ya KMC, ndio mfano ulipoanza kuonekana, ambapo walisimama mashabiki na kuweza kuwapigia makofi benchi la ufundi likiongozwa na kocha le Profesa Nasreddine Nabi, ambapo waliweza kushuhudia dakika 43 mashabiki uwanja mzima pamoja na viongozi wakasimama kuweza kuwapigia, kuwapongeza benchi la ufundi la Yanga kwa kuweza kufikisha mechi ya 43. Sasa mechi nyingine inayofuata ni mechi ya 44, wanakwenda kukutana dhidi ya Geita Gold, wachimba dhahabu kutoka kanda ya Ziwa. Unafahamu ubora wao, wamekuwa na nyakati nzuri msimu uliopita, waliweza kumaliza wakiwa nafasi ya 4 wakatinga kwenye michuano ya kombe la shirikisho, lakini kwa bahati mbaya, bahati kwa upande wao wakaweza kuondolewa mapema kabisa, kama ilivyo kwa upande wa Young Africa, na wao wameweza kuondolewa mapema kwenye kombe la klabu bingwa. Faida ya Yanga ni kwamba waliondoka kwenye kombe la shirikisho ambako Geita ndo ambako wametoka. Kwa hiyo wenyewe Yanga bado wapo kimataifa. Sasa ukiachana hivyo, mchezo muhimu kabisa, mchezo wa kwenda kutafuta alama tatu, ikiwa Yanga bado wanasimama juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, wakiwa wanaongoza pale juu wakiwa na alama 17. Kikosi ambacho Nasreddine Nabi ameweza kukitangaza kinachokwenda kucheza dhidi ya Geita Gold, kikiwa na mapungufu kadhaa kwa sababu ya wachezaji wengine kuwa na majeraha, wengine na sababu maalum ambazo zinawafanya wakosekana katika mchezo huo. Mtu wa kwanza kabisa ambaye anakuwepo kwenye kikosi hicho ni hapo nazungumzia Djigui Diarra, Screen Protector, unafahamu ubora wake, moja kati ya magolikipa bora kabisa ndani ya ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, amekuwa akiweza kudhihirisha hilo, moja kati ya golikipa ambaye ana tuzo ya golikipa bora kwa msimu uliopita. Yeye atakuwepo na kikosi hicho kinachoanza dhidi ya Geita Gold. Huku beki namba 2 atakuwepo si mwingine bali unazungumzia huyu ni Kibwana Shomari, akiweza kuchukua nafasi ya Juma Shaban ambaye hayupo katika hali nzuri baada ya kuweza kupata majeraha. Kwa hiyo Kibwana Shomari anasimama kama beki namba 2. Beki namba 3 atakuwepo Lomalisa Mutambala, unafahamu bora wake, moja kati ya watu ambao wameweza kusajiliwa, lakini kama bado hajazoea mazingira, kwa hiyo taratibu ataendelea kuweza kuyazoea mazingira, na ndio maana amekuwa akiweza kutokea kwenye mechi chache. Huku beki namba 4 atakuwepo yupo Dickson Job, unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambazo tulivu, makini, zinajua namna kuweza kucheza na mazingira. Huku beki namba 5 unazungumzia Yannick Bangala, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu Makini kabisa ndani ya kikosi cha Yanga. Huku namba 6 sasa atakuwepo si mwingine bali ni Zawadi Mauya. Mwalimu ameweza kumpatia nafasi toka kwenye mchezo wa KMC, aliweza kuanza na mchezo huu mwalimu ameweza kumwanzisha, ana imani kabisa na hali, na hapa nazungumzia Gift Mauya. Huku unazungumzia namba 7 sasa, namba 7 atakuwepo si mwingine bali ni Jezidu Kapel Morocco. Amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, tofauti na ndugu yake Tuisila Kisinda. Huku unazungumzia namba 8 ni Abubakar Salum Sure Boy. Mwalimu amesema kwamba lazima kwenye mchezo huu apatikane. Huku unazungumzia namba 10 anasimama si mwingine bali ni Stephane Aziz Ki, unafahamu bora wake, moja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Huku namba 11 atasimama, unazungumzia si mwingine bali ni BM3 Bernard Morrison. Namba 9 sasa pale atakuwepo si mwingine bali ni Elitieli Makambo, baada ya Fiston Mayele na yeye kuweza kukosekana kwa sababu ya kutokuwa na hali nzuri ya kuweza kucheza mchezo huu. Kwa mujibu wa kocha Nasreddine Nabi, ameweza kutoa ripoti ya kikosi chake kinachoanza ndio hiki.